Buchosa oye! One nkami olyakele mitwe nalomba nkono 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 nkono. Mwanza oye! Kesha konto koyo ngwelake uSamia aleko kesha. Mwenyekiti wetu na mgombea wetu nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wote meza kuu tukiongozwa na katibu wetu mkuu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, niliyoko mbele yenu hapa naitwa Paul Christian Makonda, mwenezi mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na Nsumba Ntale. Mheshimiwa mgombea wetu, nafasi hii ya kijana mkuu kwa kanda ya Ziwa nilipewa na wazee wa kanda ya Ziwa, na walinipa hii nafasi baada ya heshima niliyopewa na halmashauri kuu kwa kulizia kunipa nafasi ya kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa nafasi hiyo nilipata nafasi ya kuzunguka mikoa 23, na hapa nilipita kwa kakaangu Tabasamu na tulipata mapokezi makubwa ya heshima kubwa ya kazi nzuri uliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimekuja kwenu ndugu zangu kuwaomba mambo makubwa matatu. La kwanza, Daktari Samia ni mwanakanda ya Ziwa, ni dada wa kanda ya Ziwa. Daktari Samia alikuwa anafanya kazi bega kwa bega na kaka yake John Pombe Magufuli, na yeye 2015 walizunguka nchi nzima, 2020 walizunguka nchi nzima. Hakuna jambo asilolijua linalohusu mkoa wetu wa Mwanza. Jambo la pili, kazi aliyoachiwa aliyoifanya kwa miaka 4 ni kazi iliyotukuka. Wako watu hawakuamini na walisema maneno mengi ya kukatisha tamaa, wakiamini ya kwamba hata miradi haitatimia. Leo tulizane, JPM Bridge Kigongo Busisi imekamilika haijakamilika? Stendi ya Buzuruga imekamilika haijakamilika? Stendi ya pale kwa ndugu zangu Nyegezi imekamilika haijakamilika? Soko kuu la pale Mwanza mjini limekamilika haijakamilika? Miradi aliyosema hapa kakangu Shigongo imekamilika haijakamilika? Miradi aliyosema ndugu yangu Tabasamu imekamilika haijakamilika? Muulize, una sababu gani ya kusita kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29? Jambo langu la tatu na la mwisho, mgombea wetu wa chama chetu ni mtu mwenye utu. Alipoingia madarakani alibaini changamoto waliokuwa wanaipata bodaboda kwa kulipishwa faini ya takriban shilingi 30,000 wakati kipato chake kwa siku yawezekana asipite hata shilingi 10,000. Daktari Samia akaagiza ikatungwa sheria bungeni, sasa bodaboda hawalipi tena 30,000, faini yao shilingi 10,000. Alipoingia madarakani akabaini watoto wa kike wengi wanakatishwa ndoto zao, wanatamani kuendelea na masomo lakini wanakatishwa na kupewa ujauzito. Kwa mama huyu akasema kupata mtoto sio dhambi, sio laana, ni tendo la baraka. Akabadilisha akaweka. Leo tuna watoto wa kike waliomaliza form 4 na form 6 na watoto wa kike waliomaliza form 4 na form 6 na wengine wako chuo kikuu kwa mapenzi mema na utu waliokuwa nayo. Mimi nitawauliza ndugu zangu wana Mwanza, olotoneka Samia tonsole nani? Alionge Ale onge. Ale onge. Tole nango Samia ngo. Nalelomba nabona mikono abalemwina kula Samia. CCM oye! Mheshimiwa mgombea wetu, nikukaribishe kwenye mkoa wetu. Mimi nimepata heshima ya kuzaliwa kwenye mkoa wa Mwanza, na hao wote unaona ni ndugu zangu, na nikuhakikishie tutafanya ushindani kati ya Mwanza na Arusha. Arusha tutaongoza kwa kura nyingi, lakini Mwanza wataongoza kwa asilimia. Mtaongoza nyie? Wanaoniambia Mwanza wataongoza kuizidi Arusha, naomba nione mikono yao. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kura za Arusha hazina shaka. Wameniambia nenda kamsaidie mama. Huku sisi tunajua ya kwamba tarehe 29 Oktoba tunafanyaje? Lakini niseme neno moja na ndugu zangu walioko kwenye mitandao. Moja tu. Tanzania hii imejengwa kwenye misingi imara chini ya waasisi wetu, na mwendelezo wake umefanywa na Daktari Samia. Hatubaguani kwa ukabila wala kwa udini. Niwaombe sana, niwaombe sana, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa kikatiba, sio matakwa ya mtu wala hisia za mtu. Na nchi haiendeshi kwa matamko, tunaendesha nchi kwa mujibu wa katiba. Daktari Samia alivyoondoka duniani, John Pombe Magufuli aliapa kuilinda katiba, na sisi wana CCM hatutakubali aivunje katiba kwa kuruhusu kelele za kwenye mitandao. Na wengi wanaofanya uchochezi ukiwatazama wana passport, na wengine hawako nchini, wako kwenye nchi zao kule. Niwaombe sisi tulioko hapa, tulioona kazi iliyofanywa na Daktari Samia ya kuongeza pembejeo, ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata mazingira mazuri ya kulima na mbolea ya ruzuku, tuendelee kumuunga mkono. Tulioona Daktari Samia ameleta pesa na dawa za chanjo kwa ajili ya ng'ombe zetu, tuendelee kuwa na ng'ombe zenye afya bora, tuendelee kumuunga mkono. Tuliopata msaada na mchango wa Daktari Samia, tumeletewa boti za kisasa za uvuvi zinazunguka kwenye ziwa letu Victoria. Samia ameleta miradi mingi ya maji kutoka ziwa Victoria imeenda mpaka Tabora, tuendelee. Ameleta miradi mingi ya maji kutoka ziwa Victoria imeenda mpaka Tabora, tuendelee kumuunga mkono. Wale ambao tunapita kwenye daraja tukifurahia maendeleo, tuendelee kumuunga mkono. Tusikubali, tusikubali, tusikubali kutumika. Namalizia kwa maombi. Nyosha mikono yako juu. Mimi ndio kijana mkubwa na asilimia 80 hapa ni vijana. Nyosha mikono yenu juu. Vijana wote tumnyoshe mikono juu. Mungu, uitazame hii mikono ya hawa watoto wako. Na leo tunaweka agano, wanakanda ya Ziwa tukiongozwa na Mwanza, vijana hawa hawatashiriki kutumia mikono yao kuharibu amani ya taifa letu. Tunaweka agano, Mungu, kila aliye kinyume na mapenzi yako asiwe sehemu yetu. Tutailinda Mwanza yetu, tutailinda kanda yetu ya Ziwa, tutahakikisha tunamlinda Daktari Samia Suluhu Hassan maisha yetu yote. Tutakitumikia na kukilinda chama chetu cha Mapinduzi, na wazee wetu tutawaenzi. Asanteni na Mungu awabariki.